This is Family of Praying Women, familia ya wanawake waombaji. Natumia fursa hii kukukaribisha katika mafundisho yetu ya kila siku tunayoachiria katika kundi letu la wanawake waombaji. Na leo tutakuwa na mada ambayo nitakupitisha na nitakufundisha na tumetembea nayo kwa takribani wiki nzima. Kabla ya kuanza, ningetamani kuombee ili Mungu apate kuwa pamoja na sisi. Tuombe. Mungu mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, Mungu uishie mahali pa juu penye uweza, ninakushukuru sana Mungu kwa kuwa wewe ni mwaminifu tena ni wa haki kwetu. Pokea heshima na kibali kwa ajili ya kundi la wanawake waombaji. Hata sasa Ebeneza, ukadhihirike na kuonekana kwa ajili ya kila mmoja anayenisikiliza na kunitazama wakati huu, ukimbariki na kumfanikisha kwa njia ya somo hii, ukimvusha kutoka hatua moja na kwenda hatua nyingine, kwa utukufu wa jina lako usikie kuomba kwetu. Amen. Naitwa Mchungaji Beatus Saulo ambaye ninaongoza huduma hii ya Family of Praying Women Online. Na kukaribisha sasa tuweze kujifunza pamoja neno la Mungu. Na katika huduma hii ya online ya Family of Praying Women tunatembea na kichwa kinachosema migogoro ya kifamilia. Migogoro ya kifamilia. Kwanza kabisa, kabla ya kuzungumzia migogoro ya kifamilia, ninaamini kwamba ulishawahi kuona watu wakiwa katika migogoro, ndugu na ndugu wakiwa katika migogoro, wazazi na watoto wao wakiwa katika migogoro, na familia nyingi zikipita katika migogoro. Nina uhakika kabisa kwamba kama haujawahi kuona, lakini kwa namna moja ama nyingine inawezekana pia umewahi kuishi kwenye familia hizo. Na hata kama hujawahi kuishi kwenye familia hizo, lakini kwa namna moja ama nyingine umewahi kusikia au umewahi kuona watu wakipitia katika migogoro ya kifamilia. Leo unahitaji nikuvushe, kukutoa katika hatua ambayo inaweza kukupelekea wewe kupoteza tumaini, kupoteza nafasi yako, kupoteza kuachieve kile ambacho Mungu amekupa kwa sababu ya migogoro ya kifamilia. Na hivyo tungeweza kuangalia nini maana ya migogoro ya kifamilia au nini maana ya migogoro. Migogoro ni pale ambako pande mbili zinashindwa kukubaliana katika mambo fulani, kwa maana ya kwamba zinashindwa kuwa na mwafaka wa pamoja. Na wanaposhindwa kuelewana au kukubaliana katika jambo fulani, inatengeneza mapande mawili, inatengeneza makundi mawili. Na yale makundi mawili yanapotengenezwa, mara nyingi huwa yanasababisha migogoro katika familia. Na inapotokea migogoro katika familia, kuna athari mbalimbali ambazo huwa zinajitokeza. Kabla ya kuendelea kuzungumzia vyanzo baadhi ambavyo vinasababisha hiyo migogoro ya kifamilia, ningependa tusome pamoja neno la Mungu kutoka kitabu cha Yohana wa kwanza, waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 2 na mstari ule wa 11. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 2 na mstari ule wa 11. Neno la Mungu linasema, lakini yeyote amchukiaye ndugu yake yuko gizani, anaenda gizani, wala hajui anakokwenda, kwa sababu giza limempofusha macho. Natamani kurudia tena. Lakini yeyote amchukiaye ndugu yake yuko gizani, anaenda gizani, wala hajui anakokwenda, kwa sababu giza limempofusha macho. Na tusome tena pamoja waraka huo wa Yohana sura ya 3 na mstari ule wa 15. Sura ya 3 na mstari ule wa 15 inasema, yeyote amchukiaye ndugu yake ni muuaji, nanyi mwajua ya kwamba muuaji hana uzima wa milele ndani yake. Yoyote amchukiaye ndugu yake ni muuaji, na mnajua kwamba muuaji hana uzima wa milele ndani yake. Nimekusomea mistari hii miwili kutoka katika kitabu hiki cha waraka wa kwanza wa Yohana kukuonesha namna gani ambavyo migogoro ya kifamilia ikitokea, kuna changamoto nyingi za kiroho zinapandikizwa, lakini kuna changamoto nyingi za kijamii, za kisaikolojia pia zinatokea ndani ya maisha ya wale watu ambao wanapitia kwenye hiyo migogoro ya kifamilia.
Na hapa nitaongelea jambo kwanza, vyanzo ambavyo vinapelekea kuibuka kwa migogoro ya kifamilia. Jambo la kwanza ambalo linapelekea kuibuka kwa migogoro ya kifamilia hasa familia hizi za Kiafrika ni utofauti wa elimu. Utofauti wa elimu. Na jambo la pili ambalo linapelekea kuwepo na migogoro hii ya kifamilia ni utofauti wa fedha au uchumi. Na jambo la tatu ni utofauti wa imani ndani ya wale watu katika familia. Nitaelezea moja baada ya nyingine. Kwenye eneo la elimu, anapotokea mtu mmoja amepata fursa ya kuelimika, amepata fursa ya kuwa na uwezo wa kupambanua mambo, inapelekea kuwepo na kutokuelewana anapotokea mambo fulani fulani yanajadiliwa katika familia. Anatokea misuguano kati ya yule mwenye uwezo wa kuchambua mambo na kupambanua mambo na wenzake. Tunaita ile the level of the degree of perception of view, kutazama vitu na kuweza kufanyia evaluation. Kwa hiyo anapotokea changamoto ya namna hiyo, ni lazima yale makundi yatagawanyika, na kama yakigawanyika yanaweza kuleteleza migogoro. Kwa nini? Kwa sababu hawa watu kuna sehemu wanapishana kwenye kujadili mambo, kuna mahali wanapishana kwenye vitu vya uelewa. Kwa hiyo anapotokea changamoto ya tofauti ya uelewa, kwa mfano wa elimu, ni lazima there is a possibility ya kuwa na family conflict kwenye hiyo familia. Lakini jambo la pili, anapotokea utofauti wa kiuchumi, fedha, mmoja ambaye Mungu yamkini amempa fursa ya kumuinua kuwa mkombozi wa familia amepata uwezo wa kifedha, na wengine labda wamepata uwezo kidogo. Hapo inatokeaga migogoro, hasa pale yule mwenye uwezo anapoamua labda kuwasaidia watu baadhi na wengine kutokuwasaidia, au anapoamua kutokusaidia kabisa, ndiko migogoro inatokea. Kwa nini? Kwa sababu wale watu hutengeneza makundi, na baada ya kutengeneza yale makundi anatokea changamoto ya migogoro kwenye familia zao. Na hata ikitokea labda wakati mwingine huyu mtu ameendelea kufanikiwa kwa spidi, utasikia wanaanza kupost taarifa ambazo sio sahihi juu ya yule mtu. Utasikia wanasema huyo mtu ni Freemason, utasikia huyo mtu anatoa makafara. Na pale ambako atatokea shida, labda mmoja wa familia amekufa au ameugua ugonjwa usioeleweka au ametokea magonjwa ambayo yule mmoja wao amekuwa kama vile ana akili vizuri, utasikia wanasema huyu mwenye uwezo, huyu mwenye fedha ndiye anayesababisha, na pale kutokea migogoro ya kifamilia. Nataka nikwambie kwa neno la Bwana, ukiona mtu kwenye familia yenu ameinuliwa na Mungu, ameweza kupata uwezo, umuone kama ni mkombozi wa familia ambaye Mungu amemweka kuivusha familia kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Kwa hiyo furahia kwa namna moja ama nyingine, muombee kwa bidii, msaidie kwa mzigo ili aweze kuipeleka familia kwenye hatua nyingine. Na hata kama haubenefit direct kwenye mafanikio ya uchumi wake, lakini hakikisha unamwombea, hakikisha unamsaidia ili kuweza kufika kwenye ile destiny ambayo Mungu anahitaji kuifikisha. Jambo la tatu ambalo linapelekea uwepo wa migogoro ya kifamilia ni utofauti wa imani. Hasa hapa ninazungumzia anapotokea kuna watu wenye imani nzuri ya Kikristo na wengine wana imani za kitamaduni, na wengine wana imani za kishirikina, na wengine wana imani za mizimu, na wengine wana imani za makafara. Pale lazima atokee migogoro ya kifamilia. Tofauti za kiimani kwenye familia nyingi za Kiafrika zimepelekea migogoro. Kwa nini? Kwa sababu huyu anaamini hili, huyu anaamini hili, huyu anaamini hili, na hapo ni lazima atokee changamoto, ni lazima atokee giza. Na hapa katika waraka huu ambao tumeusoma, waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya 2 na ule mstari wa 11, imesema waziwazi kwamba lakini yeyote amchukie ndugu yake yuko gizani na anaenda gizani, wala hajui anakokwenda, kwa sababu giza limepofusha macho yake. Anapotokea uwepo wa imani zile za kishirikina, akatokea chuki iliyo kubwa, kinachofanyika ni kwamba Mungu adui, kinachofanyika kwamba adui anaachilia giza kwenye ile familia.
Adui anaachilia giza kwenye ile nyumba. Kwa hiyo hamtaona mahali pa kwenda, mtaanza kubishana, mtaanza kugombana, na baadaye ile familia haitapata maendeleo yoyote. Lakini anapotokea migogoro ya kifamilia, kuna baadhi ya athari ambazo zinatokea, na hapa nitazungumzia tu athari baadhi ambazo lazima muombe Mungu akusaidie kuvuka kwenye ile eneo ili kuweza kuvuka hizo athari ambazo zinaweza kuwapata. Athari ya kwanza, anapotokea migogoro kwenye familia, kunawepo na kucheleweshwa kwa familia kufikia kwenye destiny yao. Kucheleweshwa kwa familia kuvushwa kwenye daraja moja ya umaskini na kupelekwa kwenye daraja nyingine la utajiri. Kuvushwa familia kutoka kwenye daraja la ujinga kupelekwa kwenye daraja la upevukaji wa akili, kuelewa. Kwa nini? Kwa sababu ile migogoro inaweka giza. Mara zote migogoro inapotokea inaweka giza, na ikiweka giza hakuna jambo lolote zuri ambalo litaweza kutoka kwenye ile nyumba. Kwa nini? Kwa sababu ya ile migogoro. Kwa migogoro inasababisha kuchelewesha familia nyingi, kuchelewesha maendeleo, kuchelewesha hatua za kiuchumi, kuchelewesha nafasi za familia kusonga mbele. Lakini pia kudumaa kwa uchumi, vitu vinadumaa. Yule anayetumiwa anadumaza uchumi wake. Kwa nini? Kwa sababu ameelekezwa katika uovu, kwamba yeye anahusika na vitu vibaya. Kwa hiyo anapokata tamaa anadumaa. Lakini kudumaa kwa familia, kama angetaka kujenga nyumba, labda kuondoa ile nyumba ya nyasi pale kijijini kwenu, anakataa kujenga nyumba ya bati. Kwa hiyo mnabaki kudumaa kwenye umaskini wa hiyo nyumba ya majani na nyumba ya manyasi. Kwa hiyo hakikisha Mungu anakupa neema, anakupa neema kabisa ya kutokubali mgogoro wote utawale kwenye familia. Na jambo jingine la tatu, kuna kuwepo na pendo la unafiki. Pendo la unafiki ni lile ambalo anapotokea msiba au sherehe, mnaweza kukumbatiana, mnaweza kusalimiana, lakini ndani ya mioyo yenu hamko pamoja. Na hii inatokea mara nyingi, hasa anapotokea misiba, anapotokea sherehe, watu wa nje wanasema hawa watu wako pamoja, lakini to the reality hawako pamoja. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya mioyo yao kuna migogoro. Na hata kama hawa watu wamezaliwa na baba mmoja au wamezaliwa na mama mmoja au mtu ameolewa kwenye familia fulani, haya mambo yanadumaza na kuleta athari kwenye familia. Lakini jambo la mwisho ambalo naweza kulizungumzia hapa ni kuibuka kwa dhana za uchawi na ushirikina na uaguzi na ulozi. Dhana za uchawi, ushirikina, uaguzi na ulozi. Tashangaa mtu anasema, kwa nini huyu amefanikiwa, mtoto wangu anaumwa? Akienda kwa waganga kutafuta, kwa sababu ya ile nguvu ya imani, ya utofauti wa imani, anakwambia naye kuroga ni aliyefanikiwa. Kwa hiyo zile dhana za uchawi zinaanza, dhana za ulozi zinaanza, dhana za upigaji ramli zinaanza, dhana za mailizi zinaanza. Na Biblia inasema asipatikane mtu kwenu apigaye mafundo, wala ampitishaye mtoto katika moto, wala yule arogaye. Kwa hiyo natumia fursa hii kukuombea kwa Mungu, Mungu akusaidie wewe unanisikiliza ukijua kwamba familia nyingi zinapitia kwenye athari hizo endapo hazitaki kukamilisha kuungana pamoja, kutembea pamoja. Maombi yangu kwa Bwana, wewe ambaye ni Mkristo, wewe ambaye unanisikiliza sio Mkristo lakini una imani ya Mungu ndani yako, ninatamani Mungu akufanye kuwa mpatanishi kwenye familia yenu. Mungu akufanye kuwa mpatanishi. Kwa nini? Kwa sababu tuna neno la upatanishi ndani yetu. Na Mungu akikufanya kuwa mpatanishi, uwe na uhakika kwamba unafanyika kuwa kuhani wa kuivusha familia yenu kutoka kwenye migawanyiko na kuingiza kwenye pendo la Mungu, kuingiza kwenye umoja ule ambao hautikisiki. Natamani kukwambia kwa neno la Bwana, mtu yeyote yupo kwa sababu mtu mwingine yupo. Na Mungu anagawa baraka, hazigawi sawasawa kwamba tutalingana. Kuna mtu amepewa kipande cha mkate kidogo, kuna mwingine amepewa kikubwa, lakini wote tuna baraka kwa nafasi ambayo tumepewa. Kwa hiyo yule ambaye amefanikiwa, ana uchumi mzuri, ameingia shule, ameelimika vizuri na amekuzidi wewe hata kama ni ndugu, ninakwambia kwa neno la Bwana, furahia mafanikio yake, utaisaidia familia yako. Visilani, visasi, manunguniko huleta uchawi, huleta ulozi, huleta kila aina ya ubaya kwenye familia na migogoro katika familia. Ninakuombea kwa neno la Bwana, Mungu akupe neema. Mwanamke wewe unayenisikiliza, Mwanaume wewe unayenisikiliza, mtoto, kijana, mtu yeyote ambaye umepata neema ya kumjua huyu Mungu, Mungu akupe neema ya kuvusha familia yako. Usiruhusu migogoro itokee tu kizembe kwenye nyumba yenu, kwa sababu tu mtu mmoja anahitaji kuwagawa. Usiruhusu makundi yatokee, maadamu mmezaliwa na baba mmoja, mmezaliwa na mama mmoja, mmenyonya titi moja, mmelia chungu kimoja, na wakati mwingine sahani moja, na wakati mwingine mmelala nyumba moja. Usiruhusu adui yeyote awezaye kuingia kwenye familia yenu na kuwagawanya, awe ni mtu wa kuolewa au ni mtu wa kuoa kwenye nyumba yenu, au ni mtu mgeni au jirani. Usiruhusu kwa neno la Bwana. Familia ina thamani kuliko unavyofikiri. Hakuna kanisa bila familia. Kanisa limeumbwa kuanzia familia ile ya Adam na Hawa na watoto wake. Tangia hapo Mungu akaanza kupitisha kusudi lake. Migawanyiko yoyote, mauti yoyote haitaifikisha familia kwenye achievement. Ninakuombea baraka za Mungu. Maadamu Biblia imesema yeyote amchukia ndugu yake ni muuaji, na uzima hauko ndani ya muuaji. Kwa hiyo unapomchukia ndugu yako ni sawasawa na mauti unaachilia kwako na unaachilia kwa familia yenu, kwa kuwa wewe auae na yeye auae, wote ambao wanasababishwa na yule mwenye chuki hawana uzima ndani yao. Na kuombea kwa neno la Bwana, Mungu akusaidie, Mungu akufanikishe na Mungu akuvushe katika familia yenu. Familia ina thamani kuliko kitu chochote. Natamani kuombea na nikutakia baraka za Mungu. Tuombe. Mungu uliye mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, ninakushukuru kwa ajili ya mtoto wako huyu ambaye ananisikiliza na anapitia kwenye familia yenye migogoro. Tazama namna ambavyo na hata mali zao zimepotea kwa sababu migogoro. Tazama namna ambavyo wanashindwa kuingiliana, kusalimiana. Pendo la unafiki na chuki na mauti imepita kwa sababu migogoro hiyo. Ninakusihi e Bwana, ukamsaidie na kumvusha mtoto wako huyu ambaye leo nampa neno la uponyaji na uzima, kwa kuwa wewe ni Mungu tena ni mwaminifu, kwa hakika utamtendea. Nami nimembariki na kumwombea uweza na mamlaka na nguvu vizidi kuwa kwake, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Nakutakia siku ya baraka. Ukipenda kuungana sisi katika vipindi vyetu vya kila siku online asubuhi, unaweza kutuma ujumbe wako niunganishe kwenye namba 0787 46 05 81 au ukatembelea YouTube yetu ya Family of Praying Women. Utaona huduma ambazo tunazifanya, na utaweza kama utahitaji kutuma pia sadaka yako utatuma kwenye namba hiyo hiyo ya 0787 46 05 81. Na Mungu akubariki na kutakia baraka za Mungu. Enenenda kwa amani ya Bwana. Amen.